Five Brothers Entertainment ndio yenye dhamana ya uratibu wa maandalizi haya ya tamasha hili kubwa la Tanga Women Gala. Huu sasa hivi ikiwa ni msimu wa 7 mfululizo kutoka pale mwaka 2018 lilipoanzishwa rasmi, lakini mpaka leo hii wakati tunaelekea mwaka 2024 ikiwa ni msimu wa 7. Kwanza kabisa niendelee kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kuweza kupaza sauti na watu kulielewa, na kadri siku zinavyokwenda watu kuweza kujua Tanga Women Gala nini kinachokifanya. Lakini pili, pia niweze kuwashukuru sana vendors ama washiriki, ambapo kwa mwaka huu tuna takriban washiriki 100 na zaidi, kwa sababu kama tunavyojua wakati tunaanza tulianza tukiwa na vendors wachache. Tulianza na vendors nadhani takriban 10, 15, lakini sasa hivi tuna vendors zaidi ya 100. Lakini vile vile niendelee sana kuishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ushirikiano mkubwa ambao wameweza kutupatia haswa kwa mwaka huu kuweza kufanikisha jambo hili kubwa la Tanga Women Gala. Mpaka tulipofikia, niseme maandalizi yote yako tayari kwa 95%. Kama mnavyoona, mabanda yako tayari, meza ziko tayari, wajasiriamali leo wameweza kuchukua nafasi zao kuweza kujua wapi mtu atakaa na wapi ataweza kuweka bidhaa zake. Lakini kama tunavyojua kila mwaka tunakuwa na slogan ama kauli mbiu. Mwaka huu kauli mbiu yetu ni wanawake na uchumi, mama kanyaga twende.
Tunaenda msimu wa 7 ilhali tukiwa tunayo mengi ya kufurahia, tunayo mengi ya kujivunia kwa maana ya hatua ambazo tumezipiga, hatua zilizopigwa na wajasiriamali ambao tumekuwa nao takriban miaka hii 7 ni kubwa, kwa sababu tumeshuhudia urasimishaji wa biashara, tumeshuhudia uzinduzi wa maduka ya biashara, tumeshuhudia confidence ambayo wajasiriamali ambao tumekuwa nao kwa kipindi chote kwa hatua ambayo wameifikia. Kwa sisi tunaona ni hatua, kwa sababu imekuwa imeimpress wengine na imeondoa ile notion ya kuona kwamba kuna uoga na wasiwasi wa kuweza kurasimisha biashara, kwa sababu elimu, tumekuwa tukitoa elimu ambayo imeleta tija na manufaa, na workshop ambazo tumekuwa tukizifanya za biashara za kwenda kujifunza kwa wengine zimeleta tija. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kusema ni miaka 7 ya nguvu, ni miaka 7 yenye tija, ni miaka 7 yenye manufaa, ni miaka 7 ambayo ina matumaini makubwa ya kuona tunachokifanya ni kizuri na tunakoelekea kunapendeza.
Kitu kikubwa ambacho nashukuru sana Rais wetu Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anatusupport sisi kina mama. Sasa hivi ukienda sehemu yoyote kusema mimi mwanamke anataka kitu fulani, inakuwa kama vile unapewa first priority, yani ile unapewa, tuseme kama unapewa kipaumbele. Kwa hiyo ambacho nashukuru sana kwanza mama yetu Samia Suluhu Hassan, yeye kwanza amethubutu kuwa rais na bado amesimama licha ya changamoto ambazo anapitia, lakini still bado anasimama kama mwanamke na kuipigania nchi yake. Lakini binafsi mimi pia najikuta natamani niwe kama yeye miaka ijayo. Kwa hiyo nashukuru kupata hii fursa ya Tanga Women Gala, na mimi ni mara yangu ya kwanza kwa kushiriki, na mimi nitafanya zaidi, kubwa zaidi.
Hii fursa kwanza, nashukuru Mungu kushiriki katika tukio hili. Ni fursa moja adimu sana. Kwanza inanitambulisha, inanikutanisha na watu tofauti tofauti, napata idea tofauti tofauti, napata watu tofauti. Kwa hiyo inanikuza kibiashara, inanitangaza, na kubwa zaidi inanipa pesa. Kwa hiyo ninachotafuta ni pesa. Kwa hiyo inanipa pesa. Nashukuru na namshukuru sana Nassor kwa kuanzisha hichi kitu. Nakiomba pia kiwe endelevu.